Kia mema, mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema. Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani wakajua kuna nyumba yako sehemu. Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani we zulula kama una pakulala we bwege tu mjini. Yaani una pakulala we bwege. Na mimi naomba hata nyinyi ndugu zangu, na wakati mnapambana lazima mpambane na sehemu ya kulala. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pakulala. Mwisho mwisho vipi rudi nyumbani? Huyo hana pakulala. Lakini mtu ambaye mwenye pakulala akijogea kidogo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Lakini kikubwa zaidi kwa wasanii wenzangu, tumekuwa tunanunua manguo ya bei, tumekuwa tunanunua magari ya bei, tumekuwa tunafanya birthday za bei, tumekuwa tunasafiri maduniani huko. Unataka tu uonekane kwamba na wewe unapanda mandege makubwa. Lakini ukiulizwa wewe unaishi wapi? Oh, mimi nimepanga nyumba ya milioni 1. Ukipiga hesabu nyumba ya milioni 1 mara mwaka ni milioni 12. Lakini hiyo milioni 12 umeishi katika hiyo nyumba ndani ya miaka 10. Hujawahi kumiliki cha kwako. Hujawahi kumiliki cha kwako. Lakini wewe tu una ule ujuzi kujiona superstar eti kwamba mimi naishi Mbezi, lakini uishi katika nyumba yako. Unaishi katika nyumba ya kupanga. Wewe ni fala. Natumia neno zuri tu ambalo hata wazee wanalitumia. Wewe ni bwege. Wewe fala. Mjanja ana kwake. Na kwake huko huko. Imagine leo unaenda kukaa kwenye gorofa kama hii ambayo mimi nimechukua hapa. Gorofa kama hii ni 500,000. Ukipiga 500,000 mara mwaka unapata milioni 6. Katika milioni 6 ndio leo mimi mtajua mimi msomi. Mathematics nimetembea sana. Katika milioni 6 katika 500,000 au sio bwana? Katika nyumba ambayo umeenda kupanga milioni 1 inabaki bei gani mara mwaka? Milioni 12 kutoa milioni 6 inabaki bei gani?
6.
Inabaki milioni 6. Milioni 6 ukidumbukizia NSSF upate ya kwako? Unapata ya kwako. Kwa hiyo maisha ni mbinu tu, ni akili yako inavyoamua. Kwa hiyo NSSF wameturahisishia kazi. Niwaombe wasanii wenzangu, muda wa kufa maskini kwenye awamu ya Mama Samia hataki. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anaza kwamba oh, sina nyumba, hali ngumu, na kati ulikuwa una uwezo wa kulipa bili ba mpaka 500,000 mpaka 600,000. Kuamua kuishi maisha mazuri ni wewe ukiamua maamuzi yako. Kwa hiyo niwashukuru NSSF, na mimi niwaambie mimi ni balozi wenu mzuri kabisa. Nitawaambia timu yangu ya Mama Ongea na Mwanao, nitawaambia sasa ni kwenda na nitawaleta mie kabla mjawaleta nyie, kwamba njoeni mtembelee. Kama unafanya show unalipwa milioni 2 katika ile show yako, ukiniambia Nyerere katika nipe milioni 1 500,000 500,000 idumbukize NSSF, na kutayarishia maisha yako ya kesho na kesho kutwa. Sio lazima uishi nyumba ya milioni 400. Unaambiwa kuna nyumba ya milioni 100 na ngapi?
31,
131, kuna nyumba ya milioni 190.
192, 148.
Ni nyumba 141. Ni wewe chaguo lako. Na ukipiga hesabu ya maisha yako kwa muda wa miaka 5, wewe pamoja ukichanganya kodi ya nyumba, ulevi wako, mavazi na nini, una bilioni 1. Kwa nini usiwe na? Hakuna aliyezaliwa maskini. Nandy amesema kwa nyumba za NSSF pamoja na Bill wanaenda kujitafakari, na ndio maana akamtuma mmewe hapa, lakini wana shida na nyumba za huku. Wanasema kwamba huku kwamba hali ya hewa, lakini pili, unapokuwa mwanamuziki au msanii mkubwa lazima akili yako inapata muda wa kurelax. Hata mfanyakazi au mfanyabiashara, kuna muda mwingine unatakiwa ujitambue, ujitafakari. Huwezi kujitafakari kwenye makelele. Umeshanielewa? Huku unajitafakari, huku unasikia mwezi huyo, unaweza kujikuta labda unakimbizwa wewe. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo huku ukipaangalia, Nandy na Billnass wana haki ya kuja kukaa huku kwa sababu ni sehemu, na sio wao tu, hata wasanii wengine ni fursa.
Kabisa.
Kama unajiita star lazima upate muda wa kujitafakari, ukae sehemu. Ubunifu unakuja na hali ya hewa inapokuwa nzuri. Ubunifu unakuja kutokana na hata sehemu unayolala. Kama unalala sehemu ya ovyo huwezi kuwa mbunifu.
Kabisa.
Huwezi, hata kazini huwezi kuwa mbunifu. Kwa hiyo sehemu nzuri unayolala ukipumzika, brother, hata ndoto yako haiji hiyo, kwa sababu wewe unaota ndoto wewe umerogwa, ni sababu unalala kitanda cha inferior. Mimi ndoto zangu mimi hapa Steve sijawahi kuota nimerogwa.
Ndio.
Mimi naota naongea na mfalme wa Dubai. Naota naongea na Bakhresa kuhusu business. Naota naongea na mkuu hapa bwana, kati ya hizi kuna zingine naweza nikaleta majority. Ndio ndoto yangu hiyo. Kuna siku niliota naongea na wajua mipango. Kwa hiyo mipango ni wewe mwenyewe unavyotaka kufanyaje kuishi. Na ndio maana nimeomba wasanii wenzangu, ni muda sio wa Bongo Movie au Bongo Flava, ni wasanii wote.
Nimeomba Watanzania wenzangu, maamuzi ya kuishi kwako unaamua wewe kama unavyoamua kwenda kununua suti. Mimi kama Steve nimeamua kumiliki na kumilikishwa na nitalipa kwa utaratibu, sitakuwa msumbufu. Maana wasanii mara nyingine hata watu wa mashirika wanaogopa kwa sababu wanaamini wasanii watu wasumbufu. Lakini kwa dunia leo na awamu ya Mama Samia, wasanii wamepewa kipaumbele kikubwa sana sana sana. Na ndio maana leo NSSF inatuita sisi hapa. Kuja hapa kwetu ni kwa sababu serikali imetuona na wao wametuona kwamba tunaweza kwa kipato ambacho tunakipata kupitia show zetu tukalipa na tukamiliki magorofa. Gorofa hajaumbiwa kujenga binadamu, mimi na wewe tumeumbiwa kuishi humu. Asante.